Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar, Dr. Khalid Salum Mohamed amesema hayo wakati alipofanya ziara kukagua matengenezo ya meli hiyo ambapo kwa sasa ipo nangani katika eneo la bandari ya Malindi Zanzibar. Waziri Dr. Khalid ameelezea kuridhishwa na kazi inayoendelea ambapo kwa sasa baadhi ya mifumo imeanza kufanya kazi, akitolea mfano mfumo wa mwangaza.
Ya kuhakikisha kwamba meli hii ya MV Mapinduzi II inatengenezwa na inaweza sasa kurejeshewa hali yake ili iweze kutoa huduma ya kusafirisha wananchi baina ya visiwa vyetu viwili Unguja na Pemba. Tumegundua kwamba bila kuwa na usafiri mwingine wa uhakika, usafiri baina ya visiwa vyetu unakuwa mgumu, na serikali imefanya maamuzi thabiti ya kuhakikisha kwamba meli hii inatengenezwa.
Katika hatua nyingine, Waziri Dr. Khalid amewashauri mafundi wanaofanya kazi ya matengenezo kuagiza vifaa kwa wingi kwa pamoja ili kuwezesha matengenezo hayo kukamilika kwa wakati.
Hatua inavyokwenda ni nzuri, jitihada kubwa inafanywa, mafundi wako kazini masaa karibu 24 na vijana wetu wanashiriki kikamilifu katika matengenezo haya. Kwa hiyo sisi tunaamini ndani ya muda mwafaka meli hii itaanza kutoa huduma zake tena baina ya visiwa vyetu vya Unguja na Pemba, na wananchi watafurahia huduma hizi.
Kwa upande wake, mtendaji wa kampuni ya Kokji Engineer kutoka Korea Kusini, D Kwak, amesema kazi hiyo iliyoanza mwezi Februari inatarajiwa kukamilika mnamo mwezi Septemba, ikiwa kwa sasa kazi inaendelea vizuri huku kampuni yao ikiendelea kuagiza vifaa.
We need some parts. Then we will order those parts which it needed. I will complete this project end of September.
Nikiripoti Rahma Idrisa wa ZBC.